Walimtazama yeye, walimtazama kwa jinsi ipi? Pay attention, tuende kwa pamoja. Okay, tuende kwenye ule mstari wa 19, Yohana 1 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akasema, la. Sikiza vizuri, angalia, kuna misamiati mikubwa mitatu imetumika hapo. Aliulizwa kwamba wewe ni Kristo, akakanusha. Watu wanaona ni kwamba Kristo tafsiri yake ni Masihi au mpakwa mafuta, alright, ambaye anakuja kama mfalme, kuhani na nabii, lakini huyo mfalme, kuhani na nabii ni Mungu mwenyewe. So Mungu anakuwa mwanadamu katika Mungu ambaye ni mwanadamu anakuwa mfalme, kuhani na nabii. Okay, then wanasema u Eliya wewe? Bado Yohana alikanusha akasema mimi siye. Yohana ni Eliya eh? Na Yohana ni Eliya according to Jesus. Kwa nini hapa Yohana anakanusha kwamba mimi si Eliya? Ilikuwa ni unyenyekevu eh? Humility. No. Ni kweli kabisa kwamba Yohana si Eliya. Mbona umesikia? Yohana si Eliya kwa hii aspect, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanafikiria kwamba Eliya ataapia, okay? Au Eliya kutakuwa na reincarnation ya Eliya yule yule wa Agano la Kale atazaliwa tena. So Yohana anasema mimi si Eliya, maana yake ana refuse that concept kwamba mimi si reincarnation of Elijah, badala yake nimecome by the spirit of Elijah. Ni vitu viwili tofauti. Elewa vizuri. So maana yake ufasiri wa maandiko mbaya wa Kiyahudi ya kwamba Eliya atabe reincarnated again, maana yake atazaliwa Eliya yule yule wa Agano la Kale atazaliwa tena miongoni mwetu. Wanapomfuata Yohana anasema wewe ni reincarnation of Elijah, wewe ndo Eliya ambaye umezaliwa tena. Yohana anasema hapana, mimi si Eliya niliyezaliwa tena. Unasikia ninachokisema? Are we together? So maanake Yohana alikataa ku be reincarnated Elijah, badala yake yeye ni nabii aliyekuja kwa roho ya Elijah. Maanake ana prophetic, amechukua nafasi ya kinabii kama Eliya. Yaani tafsiri kwamba Mungu ambaye alimwita Eliya kuwa nabii ndiye ambaye amemwita Yohana kuwa nabii. Kazi ambayo Eliya alifanya kuwadhihirishia Mungu wa kweli kati ya miungu mingi ya uongo iliyowazunguka sasa, bali ndivyo Yohana ambaye anamtambulisha Mungu wa kweli kati ya Wayahudi ambaye ni Kristo Yesu. So maanake anafanya huduma kama huduma ya Eliya, lakini yeye si Eliya aliyezaliwa tena, reincarnation of Elisha. Na ilikuwa ni very okay kwa Yohana kujibu kwa sababu lilikuwa linachujwa fundisho ambalo Wachina wanalipenda sana. Unajua Wachina wenyewe hawana ufufuo wa wafu, ila wana reincarnation. Unafahamu hilo? Buddhism unafahamu? Reincarnation ya kwamba kama umetenda mema wakati huu, ukifa unazaliwa kwenye maisha mengine ukiwa una hali nzuri zaidi. Kama umekuwa mkorofi wakati huu, ukizaliwa kwenye ile maisha yanayokuja unazaliwa unakuwa kituko, unakuwa kama mnyama, unaweza kuwa ni simba, unaweza kuwa ni mti. Inaitwa reincarnation. So tunakubaliana kwamba Yohana sio reincarnation of Elijah, baada yake Yohana ame come to do the same ministry, prophetic ministry kama ambayo Eliya alikuwa ameifanya. Angalia kipengele cha tatu, anamuuliza hivi, wewe u nabii yule? Mwana msamiati, nabii yule tumemsoma wapi? Torati. So maana yake tafsiri nyingine kwamba anamuuliza Yohana, wewe ni nabii kama Musa? Yohana anakanusha. So maana yake you can see miaka na miaka imepita, lakini bado aliona hiyo ile ahadi ambayo Musa ameisema, Bwana Mungu ataondokeshea nabii kama mimi, bado haijatimizwa. Don't forget ya kwamba tayari hapo katikati wametokeza manabii wengi baada ya Musa. Kuna nabii Isaya, kuna nabii Yeremia, kuna Hagai, kuna Sefania na Herode prophet, lakini bado hawakumuona nabii wa aina ya Musa.
So manake waliokuwa Wayahudi wali understood ya kwamba that nabii ambaye ana namna ya Musa ni lazima awe Kristo. So manake Wayahudi wanasema unabii yule, manake wali understood that prophecy. Yohana alikanusha akasema, la, mimi si nabii yule. Badala yake unani wewe? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Maanake nimekuja kumwandalia Bwana watu walio tayari, au nimekuja kuitengeneza njia ya Bwana katika mioyo ya watu. Swali alikufa, swali ikawa linaendelea tena. Tunavyosoma sura ya 4, Yohana sura ya 4, unanielewa? Yohana sura ya 4 tukisoma ule mstari wa 23, no, tukisoma mstari wa 18, bila shaka tunafahamu Yohana sura 4 ni mazungumzo kati ya mwanamke Msamaria na Bwana Yesu. Nikianza mstari wa 18 anasema hivi, kwa maana okay, nianze mstari basi wa 17. Yule mwanamke akajibu akasema, nianze mstari wa 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na mume, umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kuwa huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Zingatia maneno, Bwana, naona kwamba u nabii. Okay, then angalia mstari wa 22. Ninyi mna okay, na angalia mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Sasa si moja kwa moja, lakini unatakiwa kuelewa background ili uelewe interpretation au mstari. Background ni kwamba Wasamaria wao walikuwa hawachangamani na Wayahudi, si ndivyo? Na sababu kuto kuchangamana kulikuwa na sababu ya kisiasa na sababu ya kidini. Kisiasa ni kwamba ufalme ulikuwa umemegeka, si ndivyo? Hawa wako kaskazini, wapo wako kusini, wanatawaliwa kwa ni maanake ni empire mbili tofauti. Sababu ya kidini ni kwamba Wayahudi walikuwa wanawachukulia Wasamaria ni kama watu najisi, wamechafuliwa kwa kuoana na watu wa mataifa, vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo, Wasamaria wao walikuwa na maabudu Mungu katika mlima Gerizim, Wayahudi na maabudu Mungu katika mlima Samaria. Okay? Na Wasamaria pia walikuwa wanaamini vitabu vitano tu vya Musa, huo ndo neno la Mungu, hawaamini vitabu vingine 34. Kwa maana yake Biblia wa Samaria na vitabu vingapi? Vitano. Huyu mwanamke anavyosema ninajua kwamba yuwaja Masihi, amepata ufahamu ya kwamba Masihi anakuja kutokea kwenye vitabu vingapi? Vitabu vitano, ambao katika vitabu vitano vya Musa nimwambia ni eneo moja katika vitabu vitano vya Musa ambao anaonyesha ahadi ya kuja nabii kama yeye ambaye atawafundisha yote. Kwa maana huyu mwanamke anavyosema ya kwamba najua kwamba yuaja Masihi naye atatufunulia yote, maanake anasema hayo bila shaka ni kutokea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15. Twende sura ya 7. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Anasema hivi, Yohana sura ya 7 37. Okay. Kabla sura ya 7 twende sura ya 6. Twende sura ya 6. Nifuatilie kwa karibu sikuache. Sura ya 6 tuangalie ule mstari wa 18, anasema hivi: basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya. Ishara gani Bwana Yesu ameifanya kwenye sura ya 6 kitabu cha Yohana? Na mikate chipukizi, umeiona ishara ipi ambayo Bwana Yesu ameifanya kwenye hiyo sura ya 6?
Naona okay.
Yani okay, Yesu kuanzia mstari wa 10, Yesu akasema waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi Yesu akatwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi.
Aha. So ni ishara ipi ambayo ameifanya? Kumultiply mikate. Manake alichukua mikate michache na samaki wachache akaizidisha, eh? Baadaye watu wakawa wana, so manake Bwana Yesu aliwalisha watu kwa muujiza, eh? That was a miracle. Okay. So manake ishara ambayo imeonekana hapo ni ishara Bwana Yesu kuwalisha watu kimiujiza, si ndivyo? Tuko clear mpaka hapo? So manake waliokula hiyo mikate, angalia mstari wa 14. Basi wale watu walipoona ishara aliyoifanya walisema kitu gani?
Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Nauliza swali makini, Bright asijibu. Unafikiri kwa nini walivyoona Kristo amwalisha kimiujiza wakasema hakika huyu ni nabii yule ambaye huyo nabii yule tunamfahamu, nabii kama Musa, si ndio? Unafikiri kwa nini?
Pia Musa aliwalisha.
Very powerful. So maana yake walivyoona kwamba Kristo amwalisha kimiujiza kama vile ambavyo Musa pia aliwapa mana jangwani, okay? Wakatoa conclusion kwamba bila shaka kwa hiyo ishara ambayo ameifanya ambayo inafanana vile vile na kile ambacho Musa amekifanya, maana yake huyu ni nabii kama Musa. Halo, na then walivyoona hivyo wakajua kama nabii kama Musa ni Masihi. That's why mstari wa 15 anasema hivi, kisha Yesu hali akijua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme. Mfalme ni nani? Ni Kristo. So manake kama ni nabii kama Musa, manake it means ndiye mfalme halali wa Israeli. Kristo akajitenga akaenda tena mlimani peke yake ili kuepusha mazingira ya yaliyokuwa yametengenezwa au yameonekana wakati ule. Mfalme walivyoona ile ishara aliyoifanya akasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kwa Kristo amewapa chakula kwa namna ya muujiza, amewapa kimiujiza. Hiyo namna pia ni nabii Musa ambayo alifanya wakiwa jangwani. Aliwapa mana, kula mana, then Bwana Yesu anafanya the same sign, ishara ile ile. Sura 7 ule mstari wa 37. Sura 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama. Ni sikukuu ipi ambayo inazungumzwa hapa? Naam, sikukuu ipi? Ha? Sikukuu ya vibanda, alright? Sikukuu ya vibanda, si ndivyo? Hata siku ya mwisho, siku ile ya sikukuu kubwa ambayo ni sikukuu ya vibanda, kusoma hapo juu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Mstari wa 40. Basi wengine katika makutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ni nabii yule. Unafikiri kwa nini wakati tena makutano wamemfikiri Kristo ni nabii yule au nabii kama Musa? Ha?
Okay. Pia kama vile Musa ambavyo
Very powerful. Kama vile ambavyo Musa aliwapa maji jangwani. Kauli ya Bwana Yesu kwamba kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Maanake Bwana Yesu anavyosema hivyo ina resemble na tukio la Musa kuwapa maji jangwani. That's why makutano alivyoona hayo maneno wakatafsiri ala hakika. Sasa kulikuwa na mpishano wa mawazo, okay. Wengine wakasema katika mkutano, huyu hakika, hakika huyu ndiye nabii yule.
Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini also Bwana Yesu alifundisha kwa uwazi kabisa alipokuwa anazungumza na Wayahudi. Twende sura ya 5 kitabu cha Yohana sura ya 5. Sura ya 5. Kitabu sura ya 5 mstari wa 39. Kumbuka our subject tuna establish ya kwamba Kristo ni nabii kama Musa. Na tunajua the role of nabii ni messenger, ni mjumbe wa Mungu. Okay. So maana yake amecarry the message of God. Amecarry revelation concerning or about God. So maana yake tukiestablish that theology ya kwamba Kristo ni nabii kama Musa, inatupa kuelewa kwamba yeye ndo final say ya Mungu ni nani. Tafsiri nyingine ya kwamba Kristo amemfunua Mungu kwetu vizuri kama nabii aliye kama Musa na mkuu kupita Musa. Okay. Ukisoma mstari wa 39 anasema hivi, mwayachunguza maandiko. Bwana Yesu anawaambia Wayahudi ambao wameshindwa kumsadiki, anasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kuwa ninyi mna uzima milele ndani yake, na hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia, wala mtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mstari wa 41, mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. 43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwisho napo neno Baba yangu niliwafundisha, inaonyesha the special relationship ambayo Kristo anayo na Baba. Hii si sana kusema nimekuja kwa jina la Baba yetu. Okay, kwa maana always Kristo anaposema Baba yangu ana claim uhusiano wa kina na wa ndani alionao na Baba ambao ni beyond our understanding. Wala ninyi hamnipokei, mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. 44, mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea utukufu, mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamu utafuti? Angalia mstari wa 45, anasema hivi, msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko atakayewashtaki ndiye Musa mnaye tumaini. Manake shahidi ambaye atawashtaki kutokuamini kwenu ya kwamba mnastahili hukumu ni Musa. Nini anatoa sababu ya wazi kwa nini Musa anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. So maana hivi ni Musa anavyoandika kwamba Bwana Mungu ataondokesheni nabii kama mimi katikati yenu, msikizeni yeye. Maana yake alikuwa anazungumza habari za Kristo. Yesu yuko very clear ya kwamba Musa aliandika habari all together. So maana yake katika nafasi yake kama nabii, maana yake Kristo ni ufunuo wa Mungu kwetu. Na this is ni more crucial, ni more important, we need to understand so ya kwamba Mungu ambaye zamani alisema nasi, alisema na baba zetu kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi kwa njia ya manabii, mwisho wa siku hizo amesema nasi katika Mwana. Kwa maana yake Mungu amejifunua kwa namna pana, Mungu amejifunua kwa namna halisi inayoeleweka kwa njia ya Mwana. Moja ya mission ambayo Bwana Yesu alikuwa amekuja kuifanya duniani ni kuonyesha utakatifu wa Mungu vile ulivyo. Kwa ujio wa Kristo amekuja ikiwa na ujumbe wa kumtambulisha Mungu kwetu kama Mungu vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Okay, before siingia kwenye point ya kuzungumza Kristo ni mkuu kupita Musa, Kristo ni mkuu kupita manabii, all of you mnatakiwa mkae katika hiyo understanding ya awali ya kwamba Kristo ni nabii kama Musa. All together. Okay, sasa kunaanza, okay, kwa mfano kusoma Injili ya Mathayo. Mathayo ni kati ya wainjili ambayo amekitumia kitabu chake kumtambulisha Kristo kuwa Kristo ni Musa mpya, Kristo ni Musa mpya na aliye mkuu kupita Musa. Jesus is new and greater Moses. Yesu ni Musa mpya na mkuu kupita Musa. Okay, labda tuangalie wazo hili kwa haraka ili kusudi nisiwaache mahali. Unaposoma kitabu cha Mathayo, alright, tunapatana. Unaposoma kitabu cha Mathayo, Nature ya kitabu chenyewe ina suggest ya kwamba waliokuwa wameandikiwa kitabu ni watu gani? Wayahudi. Okay, so maana yake kina Jewish nature, kina asili ya Kiyahudi. Okay, so maana yake walioandikiwa ni Wayahudi. Mpaka hapo tuko sawa? Na kama walioandikiwa ni Wayahudi, hao Wayahudi wanamheshimu nabii wa aina gani? Musa, si ndivyo? So maana yake kwa Wayahudi Musa ni nabii mkuu kupita manabii wote, ni chief prophet katika Wayahudi. Okay, sasa Mathayo akijua audience ambayo anaiandikia, anakionyesha kitabu chake kwa namna ambayo inakuwa na mfanano na vitabu vitano vya Musa. Kwa mfano, Mathayo amekigawanya kitabu chake katika vitabu vidogo vidogo vitano. Yaani ukisoma kitabu cha Mathayo unagundua ame intentionally, kwa kukusudia, ameagawanya mafundisho ya Kristo kama vitabu vitano. Fundisho la kwanza ni book 1, fundisho la pili book 2, fundisho la tatu. So maanake amegawa injili yake katika five discourse, maanake amegawa injili yake katika vitabu vidogo vidogo vitano. Na kumbuka nimekwambia hiyo namna yake ni very intentional kwa kuonesha kwamba yeye anaitazama injili yake, sikia vizuri, sikia vizuri, anaitazama injili yake kuwa the new Torah. Nikisema new Torah unanielewa? Vitabu vitano, vitabu vya Musa viko vitabu vitano, okay? Naye anaandika injili yake anaimega kwenye vitabu vidogo vidogo vitano kuonyesha kwamba injili yake ni new Torah, ni torati mpya. Okay? Alafu Yesu ni Musa mpya na mkuu kupita Musa. Jesus is new and greater Moses. So manake anavyoandika injili yake anaona this is the book of new covenant, kama vile ambavyo vitabu vitano vya Musa ni books of the old covenant. That was very intentional. Very intentional. Lakini sivyo tu, unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, maandiko yanasema Bwana Yesu aliketi katika mlima akawa anafundisha, na katika ufundishaji wake ni kama vile ana give new commandment. Namna gani? Anasema mmesikia maneno ya kwamba, au mmesikia imetafsiri ya kwamba mpende ndugu yako, mchukie adui yako, lakini mimi ninasema. So manake kama vile ambavyo Musa katika mlima anatoa sheria za Mungu, wakati Kristo katika mlima anatoa the new Torah, new commandment, sheria mpya ya Mungu. Kama vile ambavyo Musa alikuwa ni mediator of the old covenant, Kristo anakuwa ni mediator of the new covenant. Tuko mwenye mpaka hapo. So maanake unaposoma Injili ya Mathayo, katika kila namna mwinjili Mathayo anampresent Kristo kuwa greater than Moses. So maanake anaonyesha mwanzo kazi ambazo Musa amezifanya ndizo ambazo Kristo amezifanya, lakini anazi amplify zaidi, anaonyesha in greater level kuliko kile ambacho Musa alikifanya.
Tena rudie tena,
Narudia tena kidogo kwenye kitabu cha Mathayo,
yaani vile ambavyo a great Moses lakini
the greater Moses,
establish new nini new covenant pia, yaani tu hapo.
new covenant. The concept, okay, sawa. Sasa kwa namna hiyo maana yake inabidi tufungue kitabu cha Mathayo, si ndio? Tustopishe kule kwanza kidogo hapa. Anatokea katika ukoo wa Daudi, kwa sababu unaposoma kitabu kizima cha Mathayo, wazo kubwa ambalo limetawala kitabu kizima ni kwamba Kristo ni mfalme ambaye amekuja kutokea katika ukoo wa Daudi. That is his message. Lakini pamoja na hiyo, maandiko yakuzungumza kwamba atakuwa ni mfalme tu, atakuwa ni mfalme kuhani, lakini also ata play a role of a prophet, atakuwa ni nabii altogether. Na even Kristo mwenyewe alikuwa na that understanding kwa kujitaja mara moja angalau kwenye Synoptic Gospels, Kristo amejirecognize as a prophet. Unafahamu hiyo Bright?
Ya kwamba Kristo katika Synoptic Gospels kuna mahali ambapo amejitambulisha kuwa kama nabii kwa kutaja pale ambapo alikuwa yuko kule Nazareth, mahali ambapo walikuwa wamemkataa. Maandiko yanasema kwamba Bwana Yesu akasema nabii akosi heshima ila katika nchi yake mwenyewe. Are we together? Tuko mpaka hapo. Kwa hiyo manake ya baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, wanafunzi sasa wakawa wanamhubiri Kristo kwa kumtambulisha kama ambavyo ametambulishwa kwenye maandiko matakatifu. Moja ya utambulisho ni Kristo ni mzao wa Daudi, mfalme ambaye ni mzao wa Daudi, lakini also Kristo ni nabii kama Musa. So maana yake mwinjili Mathayo anapoandika injili yake, intention anataka itengeneze picha, I print hiyo picha kwa wasomaji wake. Na never forget kwamba wasomaji wake wa kwanza walikuwa ni Wayahudi. Unaelewa? So maana yake na Wayahudi wanamheshimu Musa kuwa ni nabii mkuu. All together. Na walikuwa wanaelewa kwamba anaweza kumsurpass, anaweza kumpita Musa katika cheo na rank ni Kristo. All together. So maana yake tangia Musa mpaka Kristo hajaonekana mtu ambaye ni wa karibu, okay? Mwenye uwezo wa kumsurpass Musa. All together. So maana yake Mathayo anapoanza kuandika injili yake anamuonesha Kristo kwamba ni Musa mpya na mkuu kupita Musa. Okay. Kwa mfano ukisoma vitabu vitano vya Musa ni vitabu vya Agano la Kale. Msoma unafahamu hivyo. Ukisoma vitabu vya Agano la Kale maana yake kunapokuwa na agano kunakuwa na vitabu. Hujanielewa ninachosema. Agano ni mkataba, si ndivyo? Tunapokuwa na mkataba mimi na wewe tunakuwa na karatasi ambazo zimeandika masharti ya mkataba. Tunafahamu hivyo sio vizuri? So kwa sababu ya Agano la Kale kulikuwa na vitabu ambavyo vina explain that covenant, ambavyo ni vitabu vitano vya Musa. Kwa kama Bwana Yesu amefanya agano jipya, maanake kuna vitabu ambavyo vinabidi explain that covenant. So maanake kama vitabu vitano vya Musa vina be considered kama books of covenant, vitabu vya agano ambavyo ndani yake vinaelezea agano ambalo Mungu amefanya na Wayahudi. Kwa kama katika Kristo limefanyika agano jipya, maanake lazima kuwe na books of covenant ambavyo vina explain that new covenant. Hii iko clear? Ambao hivyo vitabu sasa sisi kwetu ni epistles. Kwa epistles ni books of new covenant. Vina explain agano jipya ambalo tumo ndani yake. So manake Mathayo anapokuwa anaandika injili yake, anajua kabisa wasomaji wake wako familia na Musa, wako familia na vitabu Musa anavyo, wako familia na agano la kale. Wakati anamchora Kristo kwa namna ambavyo watagundua kwamba ujio wa Kristo umeleta mwanzo mpya, ambao mwanzo mpya umekuja na new Torah, umekuja na new covenant. All together, umekuja na new Torah, umekuja na new covenant. Hapo hapo ipo clear. So maana kwa mfano ukienda katika Injili ya Mathayo, very intentional, anakuwa anamwasilisha Kristo kwa namna ambavyo kila ambaye anasoma anakuwa anauelewa huyu ya kwamba huyu ni nabii kama Musa. Na ilikuwa ni very essential kwa Wayahudi ili kusudi wafike mahali pa uelewa wa haraka zaidi ya kwamba Mathayo anamzungumza Kristo katika kurasa zake. Nani? Amoni? Kagandishe tena. Hapo umenidaka.